Mechi ya leo kwako unaiona ni mechi ya aina gani kwa haraka?
Mechi ya leo bwana ni mechi ngumu sana. Unajua sijui kwa nini watu wametengeneza dhana kwamba Yanga na Singida ni familia.
Mimi naiona hiyo, watu wanaizungumzia kwamba
Unaiona hivyo? Singida hakuna mechi wamecheza msimu huu ngumu kama na Yanga Zanzibar. Wanataka kutuua wale Zanzibar. Undugu gani ule?
umeiona walikamia.
Ule undugu ule. Walimvunja siku ile Pacome, walimvunja siku ile yani Boka, si Singida wale. Ni undugu ule. Hamna undugu si kati yetu na Singida. Ni propaganda ambayo imetengenezwa na Singida wanaendelea kuathirika nayo. Lakini hakuna mechi ngumu. Kama sasa hivi ukiulizwa mechi ngumu msimu huu lazima utaje mechi ya Yanga na Singida Zanzibar. Yeah. Kwa hiyo mechi ngumu na tunakwenda pale kwa umakini mkubwa sana tukijua leo focus iwe point 3. Magoli hapana.
Leo kuna wachezaji ambao wametoka Singida wamekuja huku.
Nchi hii nani hana mchezaji wa Singida? Mtajie mmoja. Nani?
Hakuna.
Kila
Tabora inayo au kuwa nayo.
timu ishachukua Singida kwa sababu wana uongozi mzuri ambao wanaweza kufanya scout nzuri. Kwa hiyo wachezaji wao wanachukuliwa sana. Ndio kweli. Yaani wao tusiweke kwamba sisi Yanga tunachukua kama tunavyochukua timu nyingine.
Watu walikuwa wanaihusia na hii ya kocha ni kama ulikuwa umeandikwa waraka, hii ya kocha ikatiwa saini. Kocha ametoka amekuja Singida.
Hamna. Hapana, hapana. Mbona kuna timu hapa ziliazima makocha kutoka Tanga?
Ametoka Singida amekuja huku.
Mbona hamkupiga saini?
Ndio wakina Mgunda.
Mbona hamna mkupiga saini?
Sasa
Kawaida tu. Ni mpira. Hata sisi kocha wetu kaondoka. Kwa sisi tuna ushirikiano na Belouizdad. Kocha anaondoka muda wote. Ofa tu ikifika vizuri anaamsha.
Sasa unajua kuna ile raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, ya nne unaona mambo yanayoendelea.
Kufungwa. Sasa mambo si mpira kufungwa. Mwasi tumemfunga Simba mara 4 mfululizo. Amsemi kama wale pia ni tawi letu.
Sio kufungwa, mimi naizungumzia hiyo, unaona mchezaji anatoka huko anakuja huko. Fulani anatoka huko anakuja huko.
Haya, tumechukua Simba wachezaji wangapi?
Haya, wewe nimechukua Chama.
Tumechukua Morrison, mchukua Chama, mchukua Mkude, mchukua Baleke. Tawi letu pia lile. Maana tunalifunga na tunachukua wachezaji wao vile vile.
Sawa. Sawa, naomba tumalize. Nitajie mchezaji ambaye katika uafisa habari wako ulikutana naye ukasema hii chombo stress.
Wa Yanga. Stress wa Yanga. Stress wa Yanga. Stress wa Yanga. Stress, yani stress kwa maana gani?
Yaani mkorofi, yani anaheka heka nyingi.
Mkorofi ana heka heka nyingi. Kwa ukorofi sidhani kama tushaikuwa na mchezaji mkorofi, sidhani.
Morrison ya kukunjana.
Morrison yuko friendly sana nitawaambia. Katika wachezaji ambao kila timu inatakiwa iwe na mchezaji kama ni Morrison. Kwa sababu anaweza kumotivate wenzake. Morrison mnapomuona karakta yake ya nje kwenye timu tofauti kabisa. Ni leader. Ni mtu ambaye anaweza kumotivate team kabisa. He's a true leader. On and off the pitch, Morrison. Huku kwenye mitandaoni huku ana karakta yake ya ajabu ajabu hata huieleweki. Lakini when you have time ya kuwa na conversation na Morrison unagundua jamaa yuko very smart.
Yeah.
He's a true leader. Yaani anaweza kabisa. He is a leader. Wala hilo watu wa mimi nimekaa naye Morrison.
Kwa hakuna mchezaji msumbufu.
Nimekaa msumbufu msumbufu kuiwekaje anatafuta.
Yaani unajua mfano unaweza ukawa una watoto wako watatu kwenye familia, kuna mtundu. Yaani kwamba haka hakasikii jamani, yaani kana ukorofi. Hakuna. Yule wa mazoezi saa 10 kaja saa 10 na dakika 5.
Sidhani kuna mtu anayesumbua. Wapo hao kuchelewa mazoezi hao wapo hao.
Ehe.
Wapo. Lakini si mkorofi kwa na mkorofi sidhani.
Yeah. Yupi mchezaji bora zaidi ambaye anaweza akawepo mpaka sasa hivi au alishaondoka Yanga na unamkumbuka sana na bado mnawasiliana?
Waliopita waliokuwepo. Okay. Wachezaji wote wa Yanga mimi nawakubali ambao tumefanya nao kazi. Wote nawakubali. Ila wako ambao wameweza kuwa mimi ni binadamu pia na maeneo ya kazi kwa watu ambao ni marafiki zako, yes. Kwa hiyo wako ambao ni marafiki zangu ambao wameshaondoka natamani warudi, na wako ambao wapo sitamani waondoke. Kwa mfano kama Azizi mshikaji kweli kweli kwa umaarufu wake, kuna vitu anafanya yani huwezi kutarajia. Ana sisi.